Shalom, shalom. Ukisoma Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhindwa kumtumaini Bwana, ni levo ya juu kabisa ya kiburi. Unaonesha kwamba kwa akili zako mwenyewe hilo unalopitia unaliweza. Unaonesha kwamba kwa akili zako mwenyewe hilo jambo unaliweza. Ndio maana Biblia leo inatukumbusha tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote, yaani 100%. Weka tumaini lako kwa Mungu. Wanadamu wanaweza kukuambia mambo kwamba hayawezekani. Daktari anaweza kukuambia kwamba ugonjwa ulionao hauponi, hauna tiba. Utaambiwa kwamba hiki kisukari hakiponi. Utaambiwa kwamba hii kansa haiponi. Utaambiwa kwamba hii homa ya ini haiponi. Utaambiwa kwamba huu ugonjwa wa figo hauponi. Na ukiyachukua yale maneno ukayaamini, maana yake umesalenda kwenye hayo maneno. Umeweka tumaini lako kupitia hayo maneno. Umeweka tumaini lako kwenye akili zako mwenyewe. Nataka nikukumbushe leo, aliyeziumba hizo akili zako ni Mungu, sio wanasayansi. Wanasayansi wanaweza kukwambia hili haliwezekani, lakini si kwa huyu Mungu ninayekuambia leo. Watu wanaweza kukwambia hali hiyo unayopitia hauwezi ukatoboa, lakini si kwa huyu Mungu ninayekwambia. Mungu wetu anaweza kufanya mambo yote. Weka tumaini lako kwa Mungu. Mungu anapenda mtu anayemtumaini. Zaburi ya 146 mstari wa 3 inasema, msiwatumainie wakuu, wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Bwana atusaidie sana. Tusiwatumainie wakuu. Usiweke tumaini lako kwa hao wakuu. Usiweke tumaini lako kwa hao watu wanaokuambia vitu negative, vitu hasi kwamba haviwezekani. Nikukumbushe pia kwamba hao wanadamu pia wanakufa. Hao wakuu pia wanaugua na wanaumwa. Hao wakuu pia kuna mambo wanashindwa, na hao wakuu pia kuna mambo wanafeli. Bwana asifiwe sana. Weka tumaini lako kwa Mungu, hata kudisappoint, hata kuaibisha. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema amebarikiwa anayemtumaini Mungu. Huyu mtu Biblia inamuita ni mbarikiwa, na inasema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Huu mti hautaona hofu wakati wa hari ujapo, hautaona hofu wakati wa kiangazi ujapo, hautaona hofu wakati wa ukame ujapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepandwa kwenye chanzo. Weka tumaini lako kwenye chanzo ambaye ni Mungu.